Ya kutangaza kugombea urais kwa awamu ya pili, Rais Joe Biden wa Marekani mwenye umri wa miaka 80 anakabiliwa na changamoto ya umri wake, lakini pia ushawishi mdogo kwa Wamarekani. Hata hivyo, taarifa zinasema kwamba Wamarekani wengi wamekosa ushawishi kwa rais huyo wa nchi hiyo, Bwana Joe Biden. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili. Wamarekani wengi wamekosa ushawishi kwa rais wao Joe Biden, ingawa ametangaza kugombea kiti hicho katika muhula wa pili. Biden mwenye umri wa miaka 80 anasema kwamba hilo si tatizo kwake. Lakini je, rais huyo anaweza kuwashawishi wapiga kura kwamba umri wake si suala? Bwana Biden ametangaza siku ya jana Jumanne kwamba anataka kuhudumu kwa miaka mingine minne katika ikulu ya White House. Wamarekani, kulingana na kura ya maoni ya hivi majuzi ya NBC News, hawana uhakika sana na hawana nia ya kumchagua tena kuwa kama rais. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 70 ya Wamarekani na asilimia 51 ya wanademokrasia wanafikiria kwamba hapaswi kugombea tena, na inabainisha jambo moja kuu kwa takribani nusu ya wale wanaomtaka asimame kando mwaka 2024. Umri wake Bwana Biden tayari ndiye rais mzee zaidi katika historia ya Marekani. Iwapo angeshinda uchaguzi tena, angeapishwa akiwa na umri wa miaka 82 na kumaliza muhula wake wa pili kwa miaka mingine minne akiwa na umri wa miaka 86. Kulingana na jedwali la takwimu za serikali ya Marekani, wastani wa kuishi kwa mzee wa miaka 82 ni miaka 6.77 na uwezekano wa asilimia 8 wa vifo ndani ya miaka 12 ijayo. Katika video ambayo Bwana Biden alitangaza kwamba atagombea urais kwa awamu ya pili tena, video hiyo ambayo inaelezea kwa mapana mpango wake wa kulinda uhuru wa kibinafsi na kuonya dhidi ya vitisho vinavyotolewa na wapinzani wake wa Republican, haishughuliki suala la umri wake moja kwa moja. Badala yake inachanganya mikazo ya rais aliyehuishwa anayekimbia kimbia hapa akionekana kushughulika pale akiwa na muziki wa ala wa kuvimba. Video hiyo pia inaangazia mara kwa mara makamu wa rais Kamala Harris ambaye angechukua urais ikiwa Bwana Biden hangekuwa na uwezo. Akiwa na umri wa miaka 54, timu ya Biden inaweza kutumaini uwepo wake utaongeza maisha na nguvu katika kampeni. Kisha makamu wa rais wa Biden, ikumbukwe, alikosekana kwenye video ya uchaguzi wa marudio ya mwaka 2012 na Barack Obama. Video hiyo haitoshi kulingana na mshauri mkongwe wa kisiasa Bob Shrum, mkurugenzi wa kituo cha baadaye cha kisiasa na mshauri mkuu wa zamani wa kampeni za urais za wanademokrasia Al Gore na Bwana John Kerry. Unajibu maswali ya umri kwa kuendesha kampeni kali, Bwana Shrum alisema. Hujibu kwa kuzungumza juu yake. Kadhalika, watu wanaeleza kwamba umri wa Bwana Biden ni changamoto kwa nchi kubwa kama Marekani. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Marekani, kutokana na ukubwa wake na jinsi inavyoendesha siasa zake, haipaswi kuwa na rais mzee, na hata katika historia haikuwa hivyo. Kadhalika, Bwana Biden anaonekana kukosa ushawishi wakati huu. Ameifanya Marekani kupoteza hadhi yake kimataifa, ambapo wakati huu wachambuzi wanazidi kueleza kwamba China imepata fursa kupitia Joe Biden ambaye kwa umri wake hangeweza kupambana nayo. Lakini pia wakati huu China inapambana kuhakikisha inaipiku Marekani katika kila nyanja. Wakati huu pia wengi wanatazama kushukwa kwa dola ya Marekani ambako pia kunasababishwa na uongozi uliopo madarakani. Ndani ya miaka minne anaendelea nayo kuhudumu Bwana Joe Biden, changamoto zimekuwa ni nyingi tofauti na ilivyokuwa kabla yake. Wakati huu upandaji wa bei za bidhaa nchini humo unashuhudiwa, lakini pia hali ya maisha ya watu katika nchi hiyo imekuwa ni mbaya tofauti na miaka iliyopita. Hii ndiyo changamoto kubwa ambayo Bwana Joe Biden anakumbana nayo. Lakini pia kupitia wachambuzi wanaeleza pengine katika msimu uliopita ambapo Bwana Biden alipata kura pengine ni kutokana na Bwana Trump kukosa ushawishi, na ndio maana watu hawakuangalia sana suala la umri wake, na kutokana hakukuwa na mgombea mwingine ilimpa nafuu Bwana Biden kupata nafasi ya kuingia katika ikulu ya White House akiwa kama rais.
Kuhusu suala la umri litakuwa tatizo iwapo Bwana Biden atafanya kosa zito au kujikwaa kwenye kampeni, na ikiwa hivyo ndivyo wa Republican ambao tayari wanajaribu kukuza kila chuki ya Biden watakuwa tayari kutoa kesi kwamba Biden hafai tena kuwa rais. Mwaka jana wa Republican 52 katika baraza la wawakilishi walitia saini barua kwa ikulu ya White House wakieleza wasiwasi kuhusu hali ya utambuzi wa Biden na kumtaka apime ugonjwa wa shida ya akili. Barua hiyo iliendelea kuorodhesha makosa kadhaa na makosa ya Biden wakati wa urais wake. Haya ya hivi majuzi sio matukio ya pekee, kwani ni sehemu ya historia kubwa ya vitendo vyake ambavyo vinaonyesha kupungua kwa utambuzi. Barua hiyo ilisoma. Wasiwasi wa aina hii umeungwa mkono na Donald Trump ambaye kwa sasa ndio mgombea anayeongoza kwa uteuzi wa urais wa Republican kwa mwaka 2024. Katika mikutano ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula wa bunge mwaka jana, Bwana Trump mara kwa mara alicheza video kwa ajili ya umati wa Biden akikemea na kujikwaa. Joe Biden hawezi kuongea kwa ufasaha, Bwana Trump alisema alipokuwa akitambulisha video hiyo kwenye mkutano wa Oktoba huko Arizona. Anasema hawezi kufikiria vizuri akiwa kama rais wa nchi ya Marekani, moja kati ya nchi kubwa. Kulingana na Bwana Jim Messina ambaye aliendesha kampeni za kuchaguliwa tena kwa Barack Obama mwaka 2012, anasema wanademokrasia wanaweza kumtegemea Bwana Trump ambaye ni mdogo kwa Biden kwa miaka 4 kusaidia kutatua suala la umri. Wapiga kura wanasema angalia, wote wawili ni wazee, Bwana Messina anasema. Niambie nani atafanya maisha yangu kuwa bora? Wanademokrasia hufanya jambo moja kila siku, aliendelea. Tunakaa chini na tunapiga magoti na tunamwomba Mungu kwamba Donald Trump ndiye mteule wa rais wa chama cha Republican. Bwana Biden pia alikabiliwa na maswali kuhusu umri wake miaka 4 iliyopita, ingawa asili ya kinyang'anyiro cha urais katikati ya janga la Uviko 19 ilisaidia kumzuia mgombea kutokana na kufichuliwa kunakokuja na kampeni ya kitaifa ya uchaguzi mkuu. Na mwishowe suala la umri halikuwa sababu katika uchaguzi uliomfanya Bwana Biden kuwa rais wa nchi hiyo ya Marekani. Wakati huu Bwana Biden atafurahia manufaa ya kufanya kampeni kama rais aliye madarakani. Hiyo ni pamoja na kusafiri kwa ndege za serikali na kuhudhuria matukio ya kisiasa ambayo yanapangwa kwa uangalifu sio tu na wafanyakazi wa kitaalamu wa kampeni, lakini pia na maelezo ya kina ya usalama ya rais. Ni aina tofauti sana ya ufanyaji wa kampeni zake kama mgombea, lakini pia itakuwa tofauti na wagombea wasio na nafasi, lazima wakabiliane naye. Wapinzani wake watalazimika kupigana kupitia kura za mchujo katika theluji za New Hampshire na Iowa. Mara nyingi hukimbia kwa bajeti ndogo na kushindana katika uwanja uliojaa watu ambao unaweza kuchukua zaidi ya mwaka mmoja kushinda. Hilo litampa Bwana Biden furaha ya kuanza mbio dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican. Kipindi cha kampeni kali atakachostahimili kinaweza kupimwa katika wiki na miezi katikati ya nusu ya pili ya mwaka 2024, na ikiwa kulikuwa na matokeo kidogo katika kura ya maoni ya NBC ilionyesha kusita kitaifa kukumbatia zabuni ya Bwana Biden kuchaguliwa tena, ni kwamba ikiwa Biden atagombea tena, asilimia 88 ya wanademokrasia walisema bila shaka au pengine wangemuunga mkono mgombea wao. Biden huwa hathaminiwi, Bwana Shrum alisema. Biden alidharauliwa mwaka 2020 ambapo watu walimwacha baada ya kura mbili za kwanza za mchujo, kisha akashinda tena kura za mchujo kwa kishindo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.